Unajua wakati mwingine wanawake wamekuwa wakiangalia status za watu, wewe ni nani na unafanya nini.
Yeah. Yes.
Ulikuwa unafanya kazi WCB na ukatoka.
Yeah.
Natamani kufahamu baada ya kutoka WCB hali ya uhusiano wako ilikuwaje? Kuna vitu ulikuwa unaviona vinabadilika pengine kwa mwanamke wako?
Hapana, kwa sababu mwanamke wangu mimi alikuwa ni mtu ambaye alinisupport sana kipindi cha mwanzoni ambacho tunaanza, hata kipindi nimetoka mpaka tunaenda tunahangaika. Kiukweli sio mnafiki. Kiukweli Cecy ameparticipate sana kwenye maisha yangu sana. Yaani kwenye movement ya hii sakata sakata ile wakati nimetoka pale. To be honest ameparticipate sana. Sana sana sana.
Okay.
Na sijui ni kitu gani ambacho kimemkuta.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yeah.
E bwana Lukamba, tunashukuru sana kwa time yako. Maneno ya kumwambia mwanamke wako, mama wa watoto wako, Shumimi, unamwambia nini?
Na umuombe msamaha, umesema umemkosea sana, muombe msamaha hapa kabisa.
Yaani una kitu gani cha kumwambia Shumimi hapa mbele ya Fresh Weekend?
Kitu ambacho nakuja kujua, kwanza labda niseme mama mtoto wangu Shumimi, I'm so sorry for what happening. Kiukweli nimekuja kujifunza na nimekuja kujua kwamba wewe ni mwanamke ambaye uliweza kunivumilia hata kwenye situation ambayo nilikukosea kwa mabaya mengi sana. Yani kwa baya hilo, kwa kitu ambacho yeye ameenda kukifanya Cecy kimeniaminisha kwamba nijue kwamba Shu kweli alikuwa ni mwanamke. Yani katika vitu ambavyo nitajuta na nitajuta, ila Shu ndo mwanamke ambaye atakuja kunichagulia mimi mwanamke wa kuoa. Yeah, yani iwe leo au kesho, lakini hiyo heshima nitampa. Nimekuja kujua kwamba yule mwanamke alikuwa na roho. Yule mwanamke kweli yule mwanamke alinipenda mimi. Hakupenda chochote.
Alikupenda wewe.
Yani yule alinipenda mimi no matter what. Na hata kama ilipofikia hatua mpaka tukapeana talaka, inaonekana ilikuwa imefika way no solution. Lakini sababu hajawahi hata kunifumania mwanamke wangu huyu sasa, hajawahi kunifumania hata siku moja. Eti kunifumania winji winji hivi. Wapi mara ngapi? Hamna. Umeelewa?
Unajutia?
Vitu vya kawaida tu, anaweza kuta vitu vya kawaida kawaida, labda kata location, vitu vya kawaida kawaida tu, lakini haja hata mara mbili mara tatu kashaenda kuposti vile. Wewe uliwahi kuona Shu ameandika vile? Tangu tumeanza uliwahi kuona?
Hapana.
Haujawahi. So I'm so sorry Shumimi, naomba unisamehe leo nakiri nimekosa. So Shumimi tu naomba radhi kwa Watanzania wote ambao niliwakwaza kwa sababu mimi nilikuwa napitia age fulani vya unajua full shade.
Full shade.
Full shade, nimefanya vitu vingi sana na niliamini kwamba mwanamke wangu ni mwanamke ambaye kwa maisha yangu. So unaelewa? Kwa hiyo nafikiri labda sijui Mwenyezi Mungu labda amepanga, labda nilikosea au sikukosea, lakini nawapenda niwaombe Watanzania, niwaombe watu wote ambao niliwakwaza kwa kitendo cha kuacha familia na mke na mtoto kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu, ya mapenzi yangu, umeelewa? Kwa hiyo kama niliwakwaza naombeni mnisamee. Mimi Lukamba nimekuwa sasa hivi na focus na maisha, na focus na watu ambao naona wataweza kunisikiza mimi kama mimi, na watatii pata mwanamke ambaye atakuja kunisikiza kama mme kama mme. Hivyo inshallah vitu vingine Mwenyezi Mungu vikitokea, haya visipotokea, kila laheri.
Here we go. Fresh Weekend.